Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba na Skole Babas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti leo hii. Kesi ile ile ambayo tumekuwa tukiiangazia namba 27 mkwaju mwaka 2021, ikiwa ni kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, ambapo jamhuri ambayo inawashtaki awali ilieleza kwamba alichukua kiasi cha fedha milioni 90 kwa mfanyabiashara anafahamika kwa jina la Francis Mrosso, huku akimtishia kwamba anakwepa kodi, hivyo ili asishtakiwe kwa makosa ya uhujumu uchumi awapatie kiasi hicho cha fedha. Sasa shahidi Mrosso siku ya jana alikamilisha ushahidi wake mahakamani hapa, ambapo upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Fidel Gomero alikuja na hoja kwamba shahidi huyo akamatwe kwa sababu alikiri mahakamani kwamba alitoa kiasi hicho cha fedha kama rushwa kwa Lengai Ole Sabaya. Lakini pia kuna hoja nyingine ambayo upande wa jamhuri waliomba mahakama iahirishe shauri hili kwa muda wa wiki 2 hadi wapate ruhusa au kibali kutoka kwa mtu aliyewateua wao kuja kusimamia shauri hili, kwa sababu wakili huyu alioji pia iwaje kesi hiyo ikafunguliwe polisi, upelelezi ufanyike TAKUKURU na TAKUKURU na mawakili wao, lakini wakaja mawakili wa upande wa jamhuri ambao wako chini ya DPP kuja kusimamia shauri hili. Hakimu Dr. Patricia Kisinda siku ya jana akairisha shauri hili hadi siku ya leo ili aje kutoa maamuzi ya hayo maombi mawili ambayo yaliwasilishwa na upande wa jamhuri pamoja na upande wa mawakili wa utetezi. Leo hii ikiwa ni Disemba 2, Hakimu Dr. Patricia Kisinda ameleta maamuzi ambayo mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha umeamua juu ya maombi hayo. Ombi la kwanza la kuhusu kwamba kesi hii isimamishwe kwa muda wa wiki 2 hadi mawakili upande wa jamhuri wapate kibali kutoka kwa mtu aliyewateua, yani DPP, mkurugenzi wa mashtaka. Kwa nini ametoa wao kuja kusimamia shauri hili? Hakimu Dr. Patricia Kisinda na kuwaeleza mawakili hao kwamba wao wana uwezo wa kujibu hoja hiyo, hivyo haihitaji hadi wiki 2 hadi aje mkurugenzi wa mashtaka au mtu aliyewapa kibali cha wao kufanya kazi hii mahakamani hapa kuja kutoa maelezo haya, na akawapa masaa mawili ya kwenda kujiandaa kisha waje wajibu ni kwa nini wao wamekuwa wakisimamia kesi hii kama mawakili wa jamhuri na sio mawakili wa TAKUKURU ambao walichunguza kesi hiyo. Baada ya kupewa muda huo, mawakili hao walieleza mahakama kwamba wao hawahitaji masaa mawili ya kwenda kujiandaa, wako tayari na watajibu hoja hiyo kwa muda mfupi sana. Baada ya kueleza hivyo na hakimu Dr. Patricia Kisinda kuwakubalia, akasimama katikati ya mahakama wakili wa jamhuri Tresla Gervas ambaye alieleza kwamba mkurugenzi wa mashtaka yani DPP anafanya kazi kwa mujibu wa sheria katika kifungu ibara 159B ambayo inaeleza kwamba yeye ndiye atakayesimamia mashauri mahakamani na pia yeye ndiye atakayepanga ni nani aende kumwakilisha mahakamani, na kueleza pia kupitia sheria hiyo ndiyo iliyompa nguvu DPP kuwachagua wao au kuwateua wao kuja mahakamani hapa kwa ajili ya kuisimamia kesi hiyo. Kuhusiana na hoja nyingine ambayo upande wa jamhuri walitakiwa waijibu, kwa nini shauri hilo likafunguliwe polisi alafu upelelezi ufanywe na maafisa wa TAKUKURU, mawakili hao wa jamhuri walijibu kwamba upelelezi wote nchini uko chini ya ofisi ya DCI na DCI yeye ndiye anayeamua ni nani amsaidie kufanya upelelezi huo. Hivyo yeye aliona ni busara, kwa kuwa kesi hiyo inahusiana na masuala ya rushwa, basi maafisa wa TAKUKURU wamsaidie kufanya uchunguzi. Lakini pia akasimama wakili mwingine wa jamhuri Felix Kwetukia ambaye alieleza kwamba kupitia kifungu cha sheria cha kudumu cha mashtaka namba 9 kinaeleza kwamba mkurugenzi wa mashtaka yeye ndiye anayeweza kuamua ni nani ashtakiwe katika kesi na ni nani asishtakiwe katika kesi. Lakini pia akaeleza kwamba kupitia kifungu hicho hicho cha sheria ndicho kilichompa mamlaka ya yeye kuamua ni nani ashtakiwe katika shauri hili na ni nani amtumie kumsaidia kama shahidi katika kesi hili. Hivyo upande wa jamhuri maombi yao au mapingamizi yao hayana kichwa wala miguu, na kuiomba mahakama itupilie mbali maombi hayo. Akasimama wakili wa utetezi Edmund Ngemela na kueleza mahakama kwamba kupitia kifungu cha sheria cha mwenendo wa makosa ya jinai namba 17 kinampa mamlaka hakimu kwa maoni yake na utashi wake kufanya maamuzi endapo ataona inafaa kumkamata mtu yeyote ambaye anaona amefanya makosa mbele yake. Hivyo hahitaji nguvu sana, hahitaji nguvu kubwa hata ya kusoma vifungu vya katiba au vya kisheria katika kufanya maamuzi hayo, na kuieleza mahakama ni busara za hakimu mwenyewe kuamua endapo ataamua kumkamata na kumfungulia mashtaka shahidi Francis Mrosso ama la. Baada ya kusema hivyo, akakaa chini na hakimu Dr. Patricia Kisinda Akasema maamuzi yake atayatoa siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Ukawa ni mwisho wa mahakama hii kwa siku ya leo kutoa maamuzi hayo mawili. Maamuzi moja limetoka ambalo ni kuwataka upande wa mawakili wa jamhuri kujibu hoja kwa nini wao wako mahakamani na wanasikiliza kesi hii na sio mawakili upande wa TAKUKURU ambao walichunguza shauri hili. Sasa limebakia ombi moja ambalo hiyo siku ya Jumatatu litatolewa maamuzi ambalo ni endapo Francis Mrosso akamatwe afunguliwe mashtaka kwa kukiri mahakamani kwamba alitoa rushwa kwa Lengai Ole Sabaya ama la. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba la Skole Babas. Instagram nafahamika kama Korumba le Babas, lakini Global TV inafahamika kama Global Publishers. Tufuatilie huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.